Oh, wow. Baby. Miss you. Karibu. Karibu kae.
Naona unapata wai kidogo.
Mzima. Shwari. Wako wai. Oh, niambie.
Baby.
Cheers.
Kuna kitu kidogo kinaniumiza. Yaani Moses, mimi leo hii ndo na share mapenzi. Na share kipenzi changu na mwanaume mwingine kisa umaskini. Inaniumiza.
Moses, hiki kitu tutakuwa tunakiongea mpaka lini? Kushare, kushare, kushare. Yaani toka yani mimi nimekuelezea ukweli wangu. Basi tufanye ningekuficha. Aya, toka nimekuambia kuna moja mbili tatu. Kilichobaki ni mimi kuenjoy Moses. Sio kila siku ukija hapa ndani tuna share, tuna share. Nini kinakuja hapa?
Rachel, ni sawa. Na sio kwamba nalalamika kwamba naumia sana, lakini shida inakuja kwamba mimi ni mtoto wa kiume. Hakuna mwanaume yoyote rijali aliyekamilika ambaye anaweza kukubaliana na hii hali. Inaniumiza tu automatic. Sipendi kuumia. Please.
Okay, fine. Tufanye kama hujakubali. Mimi niko tayari niache kila kitu Moses, twende. Tuache huyu Mkojani sijui nini vitu vyake vyote na virudisha. Twende tukaishi mimi na wewe.
Ah, no, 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 baby. Cool down.
Yes, ndio kilichobaki.
No, listen, listen.
Moses, ukija hapa dakika 0 Mkojani, dakika 0.
Baby, baby, come on, come on, cool down, cool down. Najua unachokifanya. Ila isipokuwa mimi ni mtoto wa kiume tu ndio maana naumia hii hali. Ni mwanaume gani anaweza kukubaliana na hii hali? Please, najua unachokifanya. I love you.
Love you too. Naomba tuliba.
Karibu.
Asante. Nataka sabuni ya 500.
Sabuni ya shilingi ngapi? Asante.
Asa baby, unasikia? Wewe umesemaje? Si umesema una shida na hela? Shinga?
Mimi nina shida na 250,000, lakini hata ikipatikana 300,000 iliyobaki na 50 sio mbaya.
50 hiyo inakuwa ya kwangu. Basi. Sasa hivi najua yule mjinga. Kama hayupo kwake yupo ofisini. Hapa nataka unajua tufanyaje? Hebu tufanye kama mimi na msiba. Ndio eh? Alafu mimi nataka unajua nini nauli. Nampigia, ananitumia, unachukua 250,000 na mimi 50 unaniachia, si ndio baby?
Yeah.
Wewe mjinga, sijui nimwambiaje. Hapa unajua namwambiaje? Naambiwa hapa nimefiwa, anipe nauli ya kwenda Mbeya.
Sema ukimaliza kusema hivyo, hakikisha unatema chini kwa sababu kujichuria misiba huko sio kuzuri.
Ah, yule chizi nakwambia. Msiba wa nini bwana, wewe unataka hela utaki?
Bana, nataka mpigie.
Basi kaka.
Hey, halo.
Halo baby.
Nimekuta miskulu yako napiga, unapokea simu unalia. Nini shida my baby wangu? Ololefome wangu, ololefome, sitaki ulie.
Nimepata na msiba.
Ongea bana, acha kulia basi mpenzi. La azizi nyonga mkalia ini. Kistobe changu nipake mafuta. Nini?
Umefiwa?
Nitakuwa niende Mbeya. Baby, nitakuwa 300,000.
300,000 nakutumia, haina shida. Sasa usijali, issue ya 300,000 si kawaida hiyo. Nakutumia sasa hivi, mimi sitaki upate tabu bwana. Nipo kwa ajili yako, napambana kwa ajili yako. I love you. Nakupenda.
Nakupenda.
Usinipige busu hapo, simu nimeweka sikioni.
Nakupenda sana mume wangu.
Oh, upwiku. Napata ushungu. Mtoto ananichanganya kwa mabusu ya masikio huyu. Ataniua kwa raha zake huyu.
Hivi nimesikia vizuri au upepo ndo unanichanganya?
Sasa hapo ndio uchague sasa. Ni upepo au masikio yako ndio yanakuchanganya? Sijui sasa.
Mangu, unaongea na mwanamke. Unampa 300,000. Unamwambia unampenda na mabusu juu. Ona mke wako, maisha yangu mimi. 100,000. Sina nguo. Ona ninavyoishi maisha magumu kweli mume wangu.
Wewe nimesema nakupenda. Hivi kumwambia mtu nakupenda kosa? Hapa saizi niseme nakupenda rais wa nchi yangu ni kosa? Au niseme nakupenda Diamond ni kosa? Nakupenda Ali Kiba ni kosa?
Usinifanye mimi mjinga. Usinifanye mimi sina akili. Nimesikia kila kitu. Niko hapo. Msiba si ana msiba, umemtumia hela, umeshindwa kunijali mimi mke hata kidogo mume wangu kweli. Wewe sio kunifanyia mimi hivyo.
Nimesema msiba Masega. Masega, watu wa magari wanajua kuna kidude kiko chini kwenye kiburuji kule, ukikifungua hicho kuna viungaunga. Ikiibiwa hiyo gari haina nguvu. Msiba gani uliosikia wewe na umbea wako umetayari? Nimesema Masega. Msiba huo msiba wa nani?